Chenjisha pesa vyako, na wazee wa zamani ndio walivyokuwa wanakaa wanachenjisha chenjisha vijipesa. Haya, Juma njoo, nani njoo. Nisikie umekwenda nyumba ya pili kuomba sikukuu. Tuna tabia za Mayahudi sasa, kuwaachia watoto alafu tukasema kwamba wanaachia watoto wafanye wanavyotaka, wakipita kila kijumba kokoko, sikukuu yangu, sikukuu yangu. Mtoto atakusema hajajua, lakini suala la sikukuu atasema. Akiulizwa babu vipi, salamu alaykum, sikukuu yangu. Wewe kile unachomwambia hakuelewi. Mtoto hakuelewi, huna vya kumfanya. Katoka kwao, mama kashamvalisha viguo fulani, mwenye kamtilia na mkanda nje, katiliwa na kienjifu hapa, anafundishwa kabisa ule ubalaa. Wako wapi watoto angalau japo katika hizo sikukuu zishazidi hizo sikukuu, angalau akavalishwa kanzu wa kiume na kofia yake. Zamani tulikuwa tukivalishwa na makubadhi, tuko kwenye mila raha. Wazee walikuwa wanatufanyia kama mtani, shekhe, shekhe maalimu, unaona raha ukiitwa shekhe. Lakini leo mayo wangu we, sharobaro huyo. Na kitoto kila kikiambua sharobaro kinajibu sharobaro wetu huyo. Kauli yake chikukuu yangu, chukukuu yangu. Basi salimia kwanza, chitaki chikukuu yangu. Utafikiri kwa sababu anapotoka kule nyumbani, cha kwanza anaambiwa ukifika huko mwambie akupe sikukuu yako. Anakokwenda kokote, anayemkuta yoyote. Tabia mbaya hizi. Naomba Mwenyezi Mungu atuongoze tuepukane na mabalaa kama haya.